Yo.
Nzula na Hukumu Radio Maisha sizikwi nayo.
Kabisa najua.
Mambo vipi mami?
Salama hukumu jambo.
Nashukuru kwema.
Wahema.
Mbona wahema dadangu jamani, na mfungo ndo tunaanza.
Joto Mombasa, joto.
Oh, joto na
Pole jamani.
Mombasa tumeiva kweli.
umeanza mfungo, umeanza mfungo?
Leo wengine wameanza leo, wengine kesho.
Oh. Jamani kama Mombasa joto limzidi itabidi sasa tuvue baibui jamani.
Imezidi.
Tabidi.
Hata huwa sivai buibui mimi, unajua mimi mtu wa Kapsabet, sasa sijazoea buibui kabisa.
Tabidi basi feni tutembee na feni jamani, ile ya betri ile.
Ya, tembe na feni kiyoyozi jamani.
Tajipepea tu mwanangu.
Musa wawili lakini unajua hata kama mtu ako na stress, hii channel nilijua kwa sababu nikiwa na stress huwa nacheka. Radio Maisha ndio huwa inanifanya nacheka.
Ah, mpenzi cheka jamani.
Radio Maisha ndio inanifanya nacheka, huwa sicheki, nalia, natembea nikilia.
Cheka mpenzi. Cheka, cheka mama jamani.
Mama tuko hapa tunataka uwe na furaha, maana maisha mafupi.
Ile kabisa.
Sasa katika sisi kuna ujumbe wako tumepokea hapa mama. Mwanzo tuseme pole kwa yale ambayo yalitokea.
Kuja Mombasa, mtoto wangu alichukuliwa kwanza akiwa na miaka 8 akaletwa kusoma hapa.
Aliyemchukua mtoto wako nani?
Dadangu
Mkubwa mdogo?
mkubwa wangu.
Okay.
Sasa kumleta shule, akamleta shule mwaka mmoja akamwachisha, lakini mimi nilikuwa sijui.
Yeah. Yaani mtoto ameachishwa shule, haendi shuleni, lakini wewe mamake hujaambiwa kwa mwanao haendi shuleni.
Sikuwa nimeambiwa, but brother yangu aliniambia 2014, akaniambia wewe uko hapa na unajua mtoto hasomi.
Yeah.
Nikakuja sasa hiyo 2014 nikitaka kuja naye, bahati nzuri yeye mwenyewe akanipigia simu akaniambia kuna harusi 2015 ya mtoto wake.
Sasa huyo dadako huyo bado.
Mwenyewe akanipigia simu akaniambia ananialika, ndio nikapata njia ya kumkujia sasa.
Yeah.
Kumfikia hapo nikakuja nikapata kweli mtoto hasomi, anasoma tu madrasa hii, anaenda Jumamosi na Jumapili hapa msikitini kusoma tu mambo ya dini.
Na haya masomo mengine.
Kamuuliza shule aliwachishwa hivyo.
Aliwachishwa shule
Sasa mimi naye nikafanya vibarua sijui Mombasa vizuri, nikaanza kufulia watu nguo nikichanga pesa, nikampeleka boarding moja ya dini ya madrasa ambapo wanafundishwa kusoma vitu za shule na kupika na kushona shona kama sharani hivi, wanafundishwa vitu za nyumbani.
Yeah. Mtoto wa kike huyu.
Hata hiyo siku nikimpeleka, dadangu hakufurahia sana, alikasirika sana.
kwa sababu umempeleka mtoto chuo.
Akasema oh, unapeleka akaniambia unapeleka mtoto shule, unampeleka mtoto boarding kwa sababu sisi wamtesa. Mimi nikashindwa sasa, nilikuwa naye ananiambia hivyo. Haya, ikaisha sasa mambo ya madrasa imefika 2020, ikafika sasa mtoto ashamaliza kusoma.
Yeah. Mambo ya madrasa lakini.
Naye mtoto nilikuwa madrasa akamaliza kusoma madrasa sasa 2020 hii siku ya corona.
Yeah.
Basi nimwambie mtoto wangu asije akaniletea, ananiona na shida, nikamwambia mama, ukipata boyfriend usinifiche. Haya, mtoto akakuja akapata mchumba, akakuja kusema nyumbani, kuja kusema sasa natukanwa. Mimi mwenyewe kwanza nikiwa kwa hiyo nyumba kitambo nimempeleka boarding mwenyewe, watoto wa dadake wenyewe wanataka kunirape mimi.
Ah!
Haya, nikisema mimi ma anti yao.
Wanataka kumrep nani? Hebu tulia kidogo mama. Hebu twende taratibu.
Twende pole pole jamani.
Twende pole pole. Mami, saumu haijaanza kwa kali. Pole pole kwanza.
Hata kama ningefunga hii sijafunga, ningekuwa nimefunga hata singefai kuongea kabisa.
Ah, kweli. Sasa nauliza hivi. Mwanzo wewe uko na miaka mingapi mami?
Mama, mimi niko na 53 years.
Uko na miaka 53.
Yaani wewe mtu mzima.
Awe mtu mzima kabisa.
Mimi ni mtu mzima, hata dadangu ndo mtu mzima zaidi kunishinda mimi.
Sasa hawa watoto wake mwanzo ambao wanataka kukubaka wako na miaka mingapi?
Akona 27 hapo.
Ni mwanaume ako na miaka 27.
Ah, mtu mzima.
Ilianzaje mpaka ikafika penye wanataka kukubaka? Wewe uliona dalili gani? Walikuvamia, walikushika, walikuambia ni ilikuwa vipi?
Kushika ama naoneshwa. Mara ya kwanza alikuwa ananipa pesa. Si nikafikiria kama ile anti ananipa tu pesa, ananipamba 200, akipata mshahara ananipatia 200, anafanya kazi ya guest hapo. Akinipa 200 ananipa kama anti. Lakini sasa akikuja ikifika usiku ananiambia nimekupa pesa, nilipe ile pesa, nataka dude.
Ah!
Niambia nimekupa pesa.
Yaani amekupa hela kama anti. Lakini anakuja kwako anakwambia ile hela nilokupa utailipa mama, nipe kidude.
Kabisa anavua nguo hapa kananionyesha hivi.
Anakuvua nguo ama yeye mwenyewe anajivua nguo?
Hey.
Sasa nalala, unajua ni mimi mgeni nalala sitting room, sina pahali ya kusema bedroom ya kulala, nalala sitting room.
Si uko pale kwao jamani.
Sitting room, kwa sitting room. Sasa sitting room ni barabara, watu wakitoka nje wanapita hapo.
Sasa amekuja mfali unakolala anafanyaje?
Anakuja anavua nguo, anataka kuingiza dude ndani hivi.
Amekuja
Aingize tarimbo, anataka kuingiza tarimbo yani. Nikapewa siku moja akanipea dawa ya C. Nikamwambia mimi huwa silali usiku, akaniambia anti nina dawa, akanipa ile dawa ya C. Hiyo siku sikubeza ile dawa nikaweka kwa TV hapo juu. Akajua nimelala flat, anataka kunibaka kabisa.
Na dadako yuko kwa hii nyumba.
Unajua nilimwambia mara ya kwanza, nilimwambia akakataa, nikamwambia nikakataa. Unajua ni uchungu inafanya mimi naongea, kama si uchungu singeongea.
Kweli kweli
Kwa sababu yeye mpaka
Kweli.
kweli kweli.
saa hii bado wanaongea, na mimi nasema nikikufa leo hata mtoto yangu hajapata kitambulisho mpaka saa hii hawana ID, watoto yangu hawana kitambulisho. Nimesema serikali nisaidie, wako na bado hata kukata hiyo kitambulisho, nikikufa hakuna mtu atasaidia hawa watoto. Watoto hawana wazazi, kile ni mimi peke yangu na mimi ni survivor.
Hebu niulize.
Mami, sasa huyu mtoto wa dadako akafanya majaribio ya kutaka kukubaka lakini hakufaulu.
Majaribio tena. Haya, huyo kumaliza, huyo mwingine akaanza, huyo mwingine anasema mimi nimelala na baba yake, anaapa kabisa, ameniambia mimi tena anataka kunitongoza mimi. Ananiandikia message, ananiambia kuja nihonge, sijui mimi najua siri yako. Nikienda kuuliza ananiambia ati wewe umelala na baba yangu kwa store. Mpaka anachukua msahafu anaapa, anasema wallahi mbele ya Mwenyezi Mungu anti amelala na baba kwa store. Mimi nalala na baba wao, nimekosa wanaume mimi pia.
Kwa kifupi mami, ni kwamba hao watoto wa dada zako hakuna aliyefaulu kulala na wewe, sio?
Hapana.
Na sasa hapa kwa ujumbe wako unasema kuna vile walijaribu pia kumfanya the same thing mwanao.
Hata mtoto pia walimjaribu hivyo. Sasa ndio nikakuja nikamuozesha bwana mwingine. Sasa vile nimemuozesha mtoto ya Kiarabu ndio imekuwa sasa shida. Mimi na dadangu hatuongeleshani kila siku maneno, kila siku anasema mimi ni mbaya.
Kwa hivyo
Ndio naona kama mimi ni mbaya tutajua nani mbaya. Ile siri niko naye nitaweka dunia mzima wasikie na serikali walisaidie.
kwa hivyo dadako alikuwa anataka kwamba watoto wake ndio wamuoe mwanao.
Msichana kijana yake hivyo ndio elimu yake ya kumleta hapa ilikuwa hivyo. Alikuwa anataka kijana yake amuoe.
Dadangu, kimila na kidini yenu inaruhusiwa?
Kwa kidini ya Kiislamu inaruhusiwa.
Oh, kwa hivyo inakubalika kwa dini ya Kiislamu inakubalika.
Kwa dini ya Kiislamu inakubaliki, lakini mimi vile nimezaliwa kwa Holandi, mimi sioni kama inaingia akili. Ndio watu wanazaaga watoto wanakaa wale zombi zombi. Naona watoto wanakaa wajinga wajinga ile.
Kwa hivyo shida kubwa ni kwamba shida kubwa na dadako ni kwamba alitaka watoto wake waoe mtoto wako, lakini wewe ukamwozesha kwa mwanaume mwingine.
Sasa bila ameolewa kwingine, lawama ni kila siku shida. Tunatukana kila siku.
Na mami, huyu I mean, huyu son-in-law wako hawezi akakuhamisha ukatoka hapo uliko sasa hivi.
Nakaa kwa hii manyumba, unajua Mombasa Moroto. Ninakaa hapo niko karibu moja hapa 1500. Msichana sasa unajua ameolewa na mtu mwenye ameanza kazi this year. Mwaka hii tu ndio ameanza, ameenda last year ndio mwaka yake ya kwanza Januari hii. Imeanza sasa. Hata hajamaliza mwezi 6 kazi.
Yeah.
Na wewe wajua Arabuni mtu akifanya kazi mpaka amalize mwaka 2 ndio arudi.
Kweli. Lakini mtoto wako yu salama sasa hivi aliko?
Yuko salama, lakini shida hawana vitambulisho.
Oh.
Hawana vitambulisho.
Swala la vitambulisho si gumu. Si ni Mkenya huyu?
Ni Mkenya, hata wako na hiyo birth certificate nimepata juzi, nilikuwa nimekosa form 1.
Basi hamna shida mami, hamna shida. Hii atapata tu kitambulisho.
Okumu, tafadhali nisaidie, pigie hata watu ya kitambulisho hii Mombasa, mwambie wasaidie mama maskini ya Mungu, tafadhali mimi naomba saidie mimi.
Namba yako niko nayo, nitakupigia tuone ni kivipi.
Kama nikikufa leo wewe ndio utashughulikia tafadhali.
Hufi mama jamani,
Nakufa
Ufi mama,
hufi.
nina alsa mama, ni mimi ni mgonjwa, nina alsa, natapika damu.
Hautakufa mama jamani, hautakufa mami.
mama, Mungu bado anakupenda. Namba yako niko nayo, nitachukua namba yako hapa alafu nitaangalia ni kivipi watoto watapata vitambulisho. Ni watoto wangapi?
Wawili, kijana na msichana.
Na huyu kijana yuko wapi mami?
Usilie mami, kijana ako na miaka mingapi? Unaishi naye sasa hii?
Yeah, kuna mimi. Sasa amekuja anko yake amekufa, lakini sasa yeye kuna mimi amemaliza form 4 lakini hana ID.
Ako na miaka mingapi?
Yes, anaenda 24 years na msichana anaenda 22 years.
Lakini msichana yeye ameolewa tayari, si ndio?
Ameolewa, imebidi aolewe kwa sababu ya stress.
Mami, sawa, nimesikia namba yako, nitachukua hapa, nitafuatilia nione kivipi hao watoto wanaweza pata kitambulisho. Sawa sawa mami?
Wangefanya kazi hata mimi nisingeteseka.
Sawa, sawa, kweli kweli kitambulisho watapata. Sawa sawa mami?
Sasa na msalamie Sugar Boy, alishanilipia pesa ya madrasa 5,000 alinilipia 2020. Mwambie mimi namuombea Mungu kila mwaka namuombeaga Mungu Sugar Boy.
Inshallah, inshallah itakuwa heri mama, inshallah itakuwa heri.
Na nyinyi pia. Haya sawa.
No.
Salamie watu wote ya Radio Maisha.
Hii uwezo kazi iko na mami, tuwasalimia.
Tawasalimia mami.